Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Na vibe hivyo kabla hatujaanza ile Friday.
Vibe dume, vibe dume.
Kama kawaida yetu, kama kawaida yetu baba, kama kawaida yetu sisi unajua tena.
Genge leo limekamata.
Mwendo wa fimbo.
Sasa hili ndio genge.
Mwendo kama kawaida yetu hatuna kupo.
Mwanangu unaenda kama Tupac au sio?
Ndio mwenyewe unajua tena Tanzania meza.
Ah, ise.
Bwana.
Hapa kuna Side Bite, hapa kuna Jogoo, hapa kuna Zido.
Kumbe hajafa.
Bwana mnyama.
Yeah. Dr. Silva ndio Kinampana.
Yap yap yo.
Haya, ngoja tusikie kama vitu vimo.
Yeah.
Leo siku ya vitu leo, au sio bwana? Music Friday na utoraji anaelekea kama anawasubiri kwa hamu hivi.
Ah, ise. Nao kumsikia Tupac bwana.
Mbaya haina kupenya. Kazi yake ndo kama kawaida ni.
Ah. Ah, sawa.
Haya.
Bwana tumelianza genge au sio bwana, kuanzia chuma hii mpaka chuma tano tutakuwepo hapa. Wakanyaji Samuel Love, Freedom Guy Guy, DJ Auto Run, na wakati huu tupo na Tigo.
Yes.
Yes, sasa hivi ukinunua bando ama ukinunua kifurushi.
Naam.
Inawezekana kikawa ni kifurushi cha kupiga kwa maana ya dakika, inawezekana ikawa kifurushi cha SMS, lakini inawezekana pia ikawa kifurushi cha MB ama GBs.
Ndio. Yes.
Basi Tigo wanakupa ofa ya kutumia WhatsApp bure kabisa, na hii ndio ile maana ya sako.
Kwa bako.
Yes, yani sako kwa bako, yani bega kwa bega.
Kwa bega.
Tigo tupo wateja zaidi ya milioni 20, wote tuna enjoy, wote tunafurahi.
Yes.
Unataka nini tena zaidi ya kuenjoy, zaidi ya kutumia mtandao wa Tigo?
What else? Yeah.
Sio bwana, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli kama unataka kununua bando kupitia Tigo Pesa, lakini pia unaweza ukabonyeza nyota 147 nyota 00 alama ya reli kama unataka kufanya manunuzi ya bando kawaida. Lakini hata ukienda kwenye vile vibanda vya Tigo Rusha vile, anaweza akakuunga moja kwa moja na mambo yakawa mazuri kabisa, yani mukide eshpredede.
Alright, mtu ni afya, make sure mikono yako inang'ara maji yanayotiririka. Lakini unajua katika maisha ya kawaida tunaweza tofautishe kati ya baliwato lakini pia na shimo la taka. Usichanganye hivi vitu kwa sababu kule ni kwa ajili ya haja na kujistiri sisi, au sio bwana, kibinadamu, lakini huku kwingine ndio tunaweza kutupa takataka zetu. Kuna zile za kuchoma kavu na zile nyingine ambazo au sio bwana, hatarishi na nini na tuna zihifadhi. Kwa hiyo lazima tujue sehemu sahihi na tufanye kitu kwa sehemu sahihi na uhusika. Na ndio maana mtu ni afya, hivyo tunawe mikono yetu na maji yanayotiririka na sabuni, yes, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa safi na tujikinge dhidi ya maradhi au magonjwa ambukizi.
Kabisa.
Yes. Alright, ili hapa ni genge Jumatatu mpaka tano tuko na Music Friday, kwa tunasikiliza vichwa, au sio bwana?
Leo ni Music Friday leo.
So far tuko na Tafa Music, tuko na dogo mmoja dogo kweli, lakini uwezo unaonekana ni mkubwa. Yaani tutakuja kumsikia hapa. Lakini tuko na Zido, au sio bwana? Tuko na Side Bite, au sio bwana? Tuko na Jongo. Jongo mara mwisho ilikuwa kwenye mnada na leo mnada umefanyika, au sio bwana, pale Biafra Kinondoni.
Ah, Jongo bwana.
Unamkumbuka Jongo?
Nimemkumbuka Jongo huyo.
Anyway, tusikie au unasemaje bwana?
Ah, yeye muhimu. Bana.
Anaanza nani? Vibe lenu naitaka tena. Ai, come on.
Tupac kama anaitaka hivi Tupac.
Zido Nkava.
Zido bwana.
Yeah.
Zido akuleta nyumbani auto.
Osh. Nipeleke baba mjini na mimi nahitaji.
Basi atuone.
Nipe
Hiyo hapo.
Zido baba.
Autolani nikiwa Kawe, watoto wa Kawe, Gold Vibe Sound
Mnyama.
Hizo genge leo Zido ndani genge genge gengesha genge o mwanangu Fido genge Autolani we ugenge wanangu Kimara najua mnapata genge
Hili hapa. Sawa.
Ah.
wanangu Wabuza najua mnasikiliza genge
Hatari hiyo.
We Tupac wa mchongo.
najua wanangu wa Kigoma mnalipata genge leo Zido ndani ya genge leo Zido pembeni Fido leo Zido ndani ya genge leo Zido yuko na Autolani waite genge genge genge.
Gen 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 gen. Gen gen gen. Gen gen gen. Gen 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 gen. Leta mambo.
Bwana ndio hivyo.
Ah, Tupac mbona sasa unakuwa hivyo?
Kama anatunyima raha hivi.
Tupac mbona kama muongo muongo sasa.
Tusimalize utamu bwana.
Yaani ndio sasa usimalize utamu, tumekuja hapa kwenye utamu wenyewe bwana.
Utamu bwana, twende tena mbele.
Ah, Tupac bwana.
Bwana.
Anatunyima raha.
Nipe.
Aya, okay, tusikie tena.
Bwana.
All right.
Hizo.
Twende tena.
Anko.
Tupac wa mchongo, Tupac wa mchongo, twende.
Anko. Anko. Mwanao sasa bado bado. Anko.
Ah, jamani nyie.
Anko. Mjomba wako mwenzako bado.
Aya.
Napambana, napigana, napambana, napigana.
Ah, usipigane. Mama. China.
Mjomba we, mjomba.
Mjomba wako na kipaji, mjomba wako na hitaji, wanione bu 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 I say twenzetu wana besi dodenzo
Tupaki bwana muongo muongo ule huyu. Hebu umemtoa wapi Tupaki?
Bwana we, hii ni timu yetu kutoka kutoka Good Sound.
Good Vibe Sound. Yeah, Good Vibe Sound.
I say.
Yes, kwa hiyo leo
Mbona alotufungulia mlango kama kidogo mushkeli. Ngoja tuone vipaji vingine.
okay, tumsikie Side Bite. Side Bite.
Yeah.
Hii inakuhusu.
Side Bite naye katoka humo humo kundi hilo.
Sawa. Kabisa.
Embu.
Good Sound.
Ngoja tupime pime kama unabonyeza embe tu. Wewe loiva.
Side Bite hapa Mnyamwezi Production.
Twende babangu.
Woo! Auto.
Twende baba Side.
Auto baba.
Au sio kwako. Hebu rudisha kule.
Auto.
Ile beat wewe kama umewekea beat ya Christmas, hebu rudisha kule maana
Ameanza kukaba na miaka 7, hamjui mama wala huyo baba.
Subiri biti baba Side.
Kele! Tusikie la mnanda basi, maana hilo ukiekewa hilo ndio ukashangaa likakupalia bure, maana sasa hivi kupaliwa sekunde hapo.
So.
Haya kaa huko. Mna mikwala halafu yani ujue kwenye hiyo.
Ameanza kukaba na miaka 7. Auto.
Auto yuko kazini.
Auto nanitoa kwenye mizuka mwanao.
Asha auto amekosani.
Twende. Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Leo kazi ipo.
Hiyo hapo. Ameanza kukaba na miaka 7.
Yes.
Hamjui mama wala huyo baba.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Katika picha amepora mkoba.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Au tena nataka kusemaje?
Kwenye mkoba amekuta.
Kelele wewe bwana wewe.
Nataka uoneshe mfano kidogo.
Eh?
Uoneshe mfano wewe.
Nionyeshe mfano. Sasa mimi nitasemaje?
Wape kidogo.
Sasa tena tuanze kufundishana hapa tena.
Yaani sio kufundishana ili wajue kwamba uwezo hata humo ndani upo. Kwa hiyo wasichezee platform.
Yeah, maujanja. Una maujanja.
Nadhani Dr. Silva yeye atatuambia kwa sababu hawa kolebo sasa vitu kama hivi.
Yeah. Yani wasanii ambao tuko pale Good Vibe Sound tunafanya nao vyema.
Jamani. Jamani, jamani beat kama hii Silva.
Habari zako nazo umefeli, ulikuwa una mapenzi ya kweli we tapeli, licha mapenzi nilokuonyesha ulinikejeli. Ni kumbe unanipenda na unafeli, usinione bwege kukupenda misoafo, mwenyewe mtoto wa tauni kali yako, uwaga penzi kishalibwaga sina mpango wa kulirudia. Mi mwenyewe nina nyota ya kupendwa na wengi wananililia. Niko busy, niko busy baby, niko busy baby, leave me alone.
Ongo ongo.
Basi we leo. Dr. Silva.
Yeah.
Yes, unajua Dr. Silva ni mtu ambaye mimi naenda sana studio kwake kufanya magoma.
Sahihi.
Silva bwana akaniambia bwana kesho tuna jambo letu kubwa sana.
Sahihi.
Fido utakuwa unatukatili sana sisi ukitunyima platform. Nikaona sio mbaya.
Platform ndo hii imetoka.
Platform imetoka. Amekuja na Zido au sio, amekuja na Side Bite na Jongo.
Imetoka Baiti na Jongoo hapo.
Ngoja tumsikie Jongo afu uje utie neno.
Sawa.
Jongo, Jongo. Hiyo hapo Jongo babangu. Na yeye usije ukasema yeye hiyo.
Twende pale, shika kule, twende pale, twende kule, shika kule.
Wacha bwana.
Autolani, Fido, Samia, shika pale,
Aya.
Leo hawa. Leo ongo ongo leo.
twende pale. Unajishongondongo, unajishongondoa, unajishongondongo, unajishosho, unajishongondongo, unajishongondoa, unajishongondongo, unajishosho.
Jamani. Jamani. Mama. Ndondo. Sho sho.
Ukinikuta una gari unajishongondoa, eti kisa una gari ya baba unajishongondoa, eti kisa una gari ya mama unajishongondoa. Ukinikuta na mchumba nikaushie, ukinikuta na mchumba usijishongondoa, ukinikuta na mchumba usijisho unajishongondoa, unajishongondoa, unajishongondoa,
Ndo madeni. Ndoa. Kapata eneo hilo.
Analipa.
Kapata eneo hilo tena ndo atakulikutendea.
Basi tutatapoteza.
Kapata kipande hicho.
Anaonea.
Kapata hiyo sho sho sho. Jamani. Hawa watu waongo hawa.
Silva, tupige story kidogo.
Yeah.
Hii hawa ni wakolebo au inakuwaje? Ni wasanii solo solo?
Yeah, bwana Fido na Samio, ujue pale Kawe wasanii ni wengi sana. Lakini imefika stage sana inahitaji kuwa na vijana ambao at least basi tuseme tunawapa Maisha wasogee mbele yani. Kwa sababu mwisho wa siku wengine, "Ah, bwana si blaza hatuwezi kurekodi na nini, vipato vyetu viko chini." Nikamwambia basi ngoja tuone tunavyofanya. Tufanye hivyo, twende turekodi, twende tuone mipango yetu inakwendaje mbeleni.
Lakini unajua muziki wa Singeli umepiga hatua sana, uko mbali sana.
Sahihi, sahihi, uko mbali sana, I know.
Kwenye zama za ulimbombo na usindi ujima tumevuka, tuko mbali sana.
Yeah. Yeah, tumevuka, tuko mbali sana ya.
Tusiye kama tunaurudisha huu
Silete mzaha.
Hamna.
kwenye zama za mawe.
Arudi.
Ulimbombo na ugima.
Ulimbombo na ulimbwende.
Kwa hiyo okay, sawa. Una jambo uliniambia kesho.
Ya, na miaka 6 Good Vibe Sound, unajua ni muda mrefu Fido, unaweza ukawa mtu mwingine akaona labda juzi au jana, lakini tumetumia muda mwingi sana kupambania hii game, umeona namna tofauti kwa muziki mtambuka. Wewe unajua unakujaga pale umepiga mzee lege zako kali, dance kali, umeona ni kama chemist ile, unakumbuka chemist, una madude fulani hivi makali.
Kali na kabisa. Na kali ya.
Kwa hiyo unakuta tunafanya tunafanya tunafanya, lakini kuna siku tunataka tu watu wajue tunafanya nini, tuko wapi, tunafanyaje. Basi ngoja tufanye miaka 6 Good Vibe Sound. Huu ni mwanzo.
Yeah.
Hii ni hatua ya kwanza, kuna vitu vingine vinakuja, umeona? Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kuja kwa vitu vingine. Hii miaka 6 ya Good Vibe Sound Studio ni kitu kizuri, ni moja.
Sawa.
Umeona? Kuna vingine vinakuja na nafikiri Mungu akibariki utasikia kitu kingine kinakuja, umeona? Na wasanii mbalimbali, si hawa tu.
Sawa.
Pale studio wako wengi mbalimbali, na sio wanaimba singeli tu. Yaani kwa sababu muziki ni mtambuka, kuna wengine wanaimba R&B, kuna wengine wanaimba hip hop, kuna wengine wanaimba mduara hivyo. Kwa hiyo tunapata vitu tofauti tofauti.
Na wewe huwa unazingatia vitu gani kumsaini msanii kwenye usimamizi wako?
Isije ukashangaa studio inachukua muda mrefu. Au unataka kusemaje?
Amna.
Na nimeuliza kwanza vigezo na masharti.
Vigezo kwanza uweze kuwa unautambua wa kuweza kufanya muziki mzuri. Muziki mzuri kwa jamii.
Yaani kwa maana uwe msanii mkali.
Ya, uwe na ukali pia.
Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa labda ni mwekezaji, unanithibitishia hao waliokuja nao wewe ni wakali.
Ya, of course ni wakali kwa sababu umeshafanya kazi ambazo zimesikika kwa namna moja au nyingine.
Kusikika ndo ukali, mbona unaweza ukasikika na usiwe mkali?
Yani kwani si unasikia wanavyo perform? Kwani si Zido umsikia alivyo perform?
Zido nimemsikia sema muongo muongo sana, kanipa una danki danki.
Jogo, sasa katika Samio, katika ule uongo wake ule kuna kaukweli ndani yake.
Sio umenielewa bro, mjomba ndo ndo ndo.
Yeah. Yeah,
Muda wote anataja ndoo za maji huyo.
iko hivyo.
Unajishongo ndo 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 mama ndo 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 sio chururu.
Kwa hiyo tunapata vitu kutoka kwao.
Hatari.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Lakini mimi kwa upande wangu binafsi nahisi kama wanahitaji kupata muda mwingi wa kusikiliza mziki na kufanya mazoezi na kuangalia mziki uko wapi.
Yeah.
Ya, hata mchezaji mpira hata kama anajua lazima afanye mazoezi.
Yeah. Washarekodi au ndo bado wamekuja leo tu kutembea?
Washarekodi na wana kazi zao pia. Wana kazi zao pia.
Alright. Sawa. Nani anazo? Sawa, ene tutakuja kusikia.
Tazisikia.
Lakini so far so good. Kesho tunasema una jambo lako.
Ya pale Mayfair Bar and Lodge kuna jambo letu pale. Kuanzia mida ya asubuhi tutakuwa na shughuli za kijamii, tutatembelea kituo cha watoto yatima pale pale Josefu pale. Pia tutarudi huko hospitali ya shamba, tutafanya kupanda miti pamoja na kupeleka mahitaji mengine ambao wanahitaji pale. Tukitoka pale tutakwenda shule ya Ukwamani, pia tutapanda miti pale, tutafagia pale shuleni.
Mtafagia shule ya Ukwamani. Hao wanafunzi mtawafurahisha.
Ukitoka pale tutakwenda pale Roman Katoliki, kuna kituo pale pia cha watu wenye ulemavu.
Hilo. Wenye uhitaji.
Kwa hiyo tutafanya matendo ya huruma pale pia kama Good Vibe Sound Studio, good music for the good people.
Sawa. Yes.
Kwa nini mmeita Good Vibes Studio?
So umeona ulivyokuja leo?
Yeah, first time vibe umeliona, hujaliona vibe Samia. Cha kwanza ni vibe.
Sasa nitafanyaje nimeona.
Kuna vibe, kuna sound. Unaona? Kuna good, kuna vibe afu kuna sound.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Afu ndio studio, umeona? Yeah.
Bwana Dr. Silva, mimi nadhani ni shukuru kwa kufika kwenu.
Yep. Asante sana.
Unajua leo ilikuwa ni siku ya kuja kutia neno kwa ajili ya kesho.
Ya, hakika, hakika.
Au sio bwana, hii ni platform. Unajua kila Ijumaa tunatoa platform.
Ya.
Yeah.
Hakika, shukrani sana kwa hilo.
Kwa sababu ni Music Friday.
Ya.
Naam. Naam, sawa. Ni jambo la Singeli limeenda kukutanisha mtaani.
Okay.
Japo tumefurahi nimeona. Ndio maana leo tukaona tuisogeze hapa.
Kesho pia tunakutana pale Gine, au sio bwana, itakuwa ni Mburahati.
Asubuhi.
Bana kwenye funga mtaa, muda mrefu kidogo hatujatoka mtaani.
Tayari.
Unajua hata nilivyosikia hapa nikasema inawezekana kutokuwepo kwa jukwaa la funga mtaa kwa muda mrefu inapelekea mambo kuwa hivi, kwa sababu pale kupo ni filter nzuri kweli.
Ndio inapelekea kabisa.
Ukiweza kukwanyuka pale kwenda umepita.
Huku mbele unatiririka tu.
Kwa hiyo nadhani tumerudi mtaani kwa ajili ya kutengeneza tena cream. Maana sisi tulikaa kimya tukajua kuna watu wanaweza wakaja kuchallenge.
Yes.
Kufanya na nini, tunaona umekaa kimya. Sasa wenye kazi yetu tunarudi tena mtaani.
Tunarudi back on business.
Yes, kwenye funga mtaa. Na tukirudi kwenye funga mtaa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe kijana mwenye kipaji cha kuimba singeli, DJ wa singeli, mtu yote ambaye unafanya singeli, dancer, tunakukaribisha.
Na talanta mbalimbali.
Tunataka kuja kuona kipaji unacho.
Sure, yes.
Kama unacho, tutakusupport, tutafikia kwenye malengo yako na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Lakini wakati huu ni wakati wa Tigo.
Yes.
Nisiache kuzungumza mazuri ya Tigo. Sasa hivi Tigo wapo kwenye kampeni ya Sako kwa Bako.
Naam.
Hii ni kampeni ambayo inatuhusu sisi wateja wao wote ambao tunatumia mtandao wa Tigo, na kwa bahati nzuri Tigo ndio mtandao ambao unaongoza kwa wateja wengi, kwa sababu sisi tunaotumia Tigo tupo zaidi ya milioni 20.
Kabisa. Kabisa.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yes, na sisi wote tunapata huduma bora kabisa kutoka
Kabisa. Na tunapata huduma bora ya 3G, 4G na 5G kulingana na simu yako ina support nini.
yes, 5G. Mimi naamini watu wengi sana wanatumia internet mtandao wa Tigo, wana post, wana upload video, wana download chap, na hawajawahi kutumia 5G.
Naam. Chap chap. Kabisa.
Si unaelewa vizuri? Sasa siku ukitumia 5G utachanganyikiwa, kwa sababu hakuna kitu kina delay. Yaani ukibonyeza pap, yaani ni faster.
Aye, come on. Ay, pow.
Si unaelewa vizuri eh? Yes, sasa hivi endelea kuenjoy hii offer ya kununua bando, unapata nafasi ya kutumia WhatsApp bure kabisa hata kama ukiwa una bando.
Yes.
Hao ndio Tigo, na ndio maana unaambiwa sako, na ndio maana unaambiwa Tigo live it.
Kwa bako. I love it.
Unataka nini tena zaidi ya kuenjoy mtandao wa Tigo? Huo ni mtandao bora kweli kweli.
Kabisa. Yes, pia unajua Alliance Francaise wa Mwiduka, unajua Jumatano hii bwana.
Yeah. Yes, Jumatano hapo wa Mwiduka. Oh, yeah. Hatari, usiseme muziki utaniua.
Ziki we.
Awe bwana.
Jumatano hii mtani lazima kidogo nikasikize vitu vya kizee matutusi.
Ah, sasa unasubiri nini tena? Inabidi ufike.
TikTok, capital E. Nanga. Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.